Zisizoweza kwa jinsi ya dhambi kumkamilisha mtu aabuduye. Katika agano lile la kwanza, kwamba damu iliyotolewa ya wanyama haingeweza kumwezesha wale ambao wanazitoa zile dhabihu, wanaochinja wale wanyama na kumwaga damu, ile damu haingeweza kamwe kuwakamilisha na kuwawezesha kuingia patakatifu pa patakatifu forever. Lakini ilikuwa ni ya kuingia kila mwaka, lazima ilikuwa wachinje mnyama, ile damu inazungumza kwa hiyo siku peke yake, na kuhani akishatoka kule ndio Mungu amewasamehe. Lakini wanaenda tena wanatenda dhambi, wanakosea tena tena, wanachinja mnyama tena mwaka ujao tena wanatoa kwa ajili ya ondoleo la dhambi, kwa sababu haingeweza kuwakamilisha mara moja. Ilikuwa kwamba ni lazima mara kwa mara watoe dhabihu za dhambi, wachinje wanyama. Ndio maana kwa sasa hivi kuna utofauti. Biblia inasema kwamba ilikuwa ni tofauti mambo yaliyo wakati ule na ya sasa. Ilikuwa ni kivuli tu, lakini kwa sasa imeonyesha ukamilifu. Wakati ule ilikuwa haijadhihirishwa kikamilifu. Biblia inasema katika mstari wa 10 ya kwamba kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu. Kwa kuwa ni sheria za nini? Za jinsi ya mwili tu. Vyakula na vinywaji na kutawadha kwingine zilizoamriwa hata wakati wa matengenezo mapya. Hadi wakati wa matengenezo nini? Nataka nikuhubiri, nataka tuhubiri na wewe leo. Nimekuambia leo nataka tuongee hili neno la Mungu pamoja. Bwana asifiwe sana. Matengenezo mapya, maana zile dhabihu na zile kanuni zilizokuwa zinafuatwa wakati wa agano lile la kale zilikuwa ni sheria za kimwili tu, zilikuwa ni kwa ajili ya mwili. Hii ni kumaanisha nini? Kwamba zile tulizonazo sasa ni za rohoni. Ndio maana tukasema kwamba ni neema, yani ni za rohoni, kwamba hata zile sheria ambazo zilikuwa zinawafanya Waisraeli wasikie uchungu na kuumia kwenye moyo, zilikuwa zinawaadhibu kimwili. Walikuwa wanaadhibiwa kimwili, kwamba umeua uawe, kwamba umetenda lile utengwe, umegonjeka ukoma utengwe kwa society, ukae mbali. Kama mwanamke Msamaria, akawa mwanamke yule ambaye alikuwa sio Msamaria, kuna mwanamke, yes, mwanamke Msamaria ambaye alikuwa ametokwa na damu kwa muda mrefu, akawa kwamba ametengwa pia na familia yake. Yule mwingine akawa kwamba ametengwa pia kwa sababu ya dhambi zake, wakawa wampige kwa mawe kwa sababu ya dhambi zake. Yaani ungetenda dhambi utengwe kwa sababu ya ile sheria na zile kanuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa ile sheria inakaa ndani yako wewe, mtoto wa Mungu, haukai chini ya sheria kwa sababu neema imekuja, imeleta sheria ndani yako. Wewe unaelewa kikamilifu kuua ni dhambi, unaelewa kuiba ni dhambi, unaelewa kile unachokifanya ni dhambi, kwa sababu dhamiri zako zinakuelezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ukitenda yale hauadhibiwi kimwili, lakini unaadhibiwa kiroho. Hauadhibiwi kimwili, unaadhibiwa kiroho. Ukiiba unaadhibiwa kiroho. Maana na wewe spiritually kuna mambo ambayo yataibiwa na shetani kutoka kwako unapoibia mwingine. Kuna vile shetani anapata access ya kukuibia pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ukifikiria kuua mtu kabla hujaua mtu, na wewe pia ujue kwamba na wewe pia utauawa, ndio, kwa sababu sheria ile inaishi sasa kiroho. Hautauawa kimwili, huenda ikawa hata unaweza kuua mtu ukiwa umejificha, uue kimwili ukiwa umejificha, huenda na wewe usionekane, lakini kiroho utauawa. Kiroho utauawa. Kuna laana itakufuata, kuna mapigo yatakufuata, kuna mambo yatafuata familia yako, kuna mateso yatakukula na yatakula hata familia yako ambayo iko mbele yako. Yaani mapigo yanakuwa ndani ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sheria tuliyo nayo sasa ni ya rohoni, ndio maana sasa ndio sheria iko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo ile ya Musa ilitamkwa, lakini kanisa linaishi katika neema. Wale wanaotaka kuishi katika sheria wanaishi katika sheria na waikamilishe. Shida ni kwamba wasipotenda yote yaliyo katika sheria wanabaki wakiwa guilt. Ndio maana ni vizuri sana kuelewa neema, maana utakuwa na grace inakukava na freedom, utakuwa free, inakuletea freedom, inakuletea hope kwamba kuna advocate ambaye anakupenda na anakuhitaji tena, anasema rudi tena hapa. Bwana asifiwe sana. Ukienda mbali bado anakuhitaji, anaweza kukusamehe. Lakini ukitenda sheria hamna msamaha. Sheria Ukivunja.